Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Jumatatu nzuri sana jamani. Kwa majina naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mnaoumwa poleni, ambao mpo wazima mshukuruni Mungu kwa kuwa na afya njema. Leo tuna mada ambayo inahusu baadhi ya watu. Kuna watu wakitaka kufanya kitu chao, Elena, hata wapate dharura hawaelewi. Yaani hawajui dharura kwenye maisha yao. Unakuta mtu kashaandaa shughuli, nyumba ya pili au ya tatu imetokea msiba, yeye kaweka ngoma pale, hailishi, yeye anaendelea na shughuli yake. Unakuta hapa kuna kigodoro watu wanacheza pale, watu wanaenda kuzika, watu wanahuzunika msiba, yeye kaweka shughuli, watu wanapiga ngoma, wanacheza kama kawaida. Unajua watu wakiwa wanapigiwa ngoma wanachezaje? Hawawazi kwamba pale jamani kuna msiba, ngoja tuahirishe hili swala la harusi. Msiba ukishapita basi hata kesho ndoa itafanyaje? Itaendelea. Hata kama ni jirani yako nyumba ya pili, nyumba ya tatu. Kikweli inakuwa sio ustaarabu, lakini watu hawaelewi.
Hata pale hata kama dasnati ikipita, haiwezekani mtu kazi kwa leo jirani yako, alafu kesho akafanya ile shughuli. Tuseme unakaa hata miezi miwili kwanza. Wewe haiwezekani mwingine haya sawa yo aseme kesho atafanya. Sasa mtu kazi kwa leo ndani mleba ndo mke wa mfiwa bado ndo kwanza majonzi ndo kwanza bado kabisa hata hajamsahau mumewe. Wewe kesho yake ndo kwanza unaweka mziki kidole juu au unamcheza mwanao au mwanao unamuozesha. Huo kuna kwa sio ustaarabu.
Mtu anaona kama vile unamzomea yeye. Unajua kuna kitu mtu anaweza akafanya. Unajua kitu ukiwa unakifanya wewe haujui maumivu yake, ila yule anayefanyiwa ndo anayesikia maumivu. Kuna mtu anaweza akasema huyu kwani mimi nashangaa kimemuuma kitu gani, lakini huwezi kujua mwenzako kajisikiaje. Umeelewa? Kwa hiyo kiubinadamu lazima kuna muda umfikirie mwenzako, sio lazima ujiangalie wewe tu. Binadamu anaishi kwa kujiangalia yeye, hamuangalii mtu mwingine kwamba huyu mtu nachomfanyia anajisikia vibaya. Sasa wewe umeweka ngoma unacheza, mwenzako kafiwa na mwanae au kafiwa na mumewe, unamuozesha mwanao. Wewe watoto wenyewe mkishaozesha shughuli kubwa, ngoma nyingi, wakienda huko watakaa siku tatu tu, saba wamalizi. Basi bwana hata mwambie basi bwana hata umfunge ndoa baya kimya kimya tu. Shughuli mtafanya siku nyingine. Hivi kuna mtu asiyejua kufa? Haya tufanye wewe hujui kifo, wewe makaburi yaone.
Au sasa basi pale jirani yako ametokea ule msiba, cha kufanya si una ndugu, kaombe sehemu yoyote kwa ndugu yako kafanye shughuli ya mwanao, sio pale pale.
Muombe mtu yote tu, mwambie bwana mimi naomba nije nifanyie shughuli huko, hata kama kwa jirani yako, lakini pawe mbali mbali, sio karibu hivyo. Lakini binadamu jamani, mnakuwa hamuelewi. Hamuelewi, mnajifanya kama vile yani nyinyi pua zenu hazijainamia chini, pua zenu zimeangalia juu. Maana pua ikiangalia juu wewe ufi, lakini ikiinama chini wewe fanya unachoweza. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe na pesa nyingi, uwe unanata, uwe unalinga, uwe mzuri vipi, lakini chini tutaenda, hamna wakubaki. Tuheshimu misiba. Ngoma mtu wanakuja wanapiga ngoma na kwambia wanacheza watupu, hawana hata nguo. Pembeni maskini ya Mungu watu wanalia msiba. Mbona mnakuwa sio waoga kiasi hicho? Kwa nini mnakuwa sio wastaarabu? Umuone hata huruma yule marehemu ambaye maskini ya Mungu yuko ndani amefiwa. Mwingine kafiwa na mtoto wake, unajua mtoto anavyouma. Wewe nyie mnaweka ngoma mnacheza mziki, eti mimi na fulana muozesha mwanangu. Mwanao akiola kwenye ndo kukaa siku saba. Na siku saba yenyewe ya saba amalize, ya saba kuja kumalizia nyumbani na talaka yake kaishikilia. Kwa ndoa ipi? Jitu wenyewe waliwezesha hivyo, muda mwingine lishaachika karibuni ndoa saba au ndoa tano. Akiola asubuhi jioni anaachika, unakuja kuhangaika naye. Husamini hata msiba wa mtu. Hamsamini hata wenzenu wakiwa wamekufa. Nyinyi watu gani? Shughuli hizo zitawapeleka wapi? Hebu jamani tuweni wastaarabu. Sio tabia nzuri na sio ustaarabu.
Tena mtu mwingine kama hivyo akifa sema bora hata alipokufa akapumzike, maana aliumwa sana.
Rafiki alimuuguza yeye.
Ambaye bora alipokufa akapumzike. Yaani anakufa kitu chepesi sana, kama alishawahi kufa akaenda akarudi. Anasema vile mzangu bora hata akapumzike.
Kwanza hawazi. Tena ndo useme kama hiyo jirani yake ndo kafa mzee mtu mzima, mama ndo kabisa. Kama hapo ndo kutakuwa kuna kigoma, kuna tarumbeta, kuna yaani kuna vitu vyote anavifanya. Yaani hawazi.
Kwa sababu kafa mtu mzima. Hasa unavyolalamika bora alipokufa aende akapumzike. Wewe ndio ulikuwa unamuuguza.
Ndo hapo.
Wewe ndio ulikuwa unatoa hela za hospitali. Wewe ulikuwa unamsaidia kitu gani? Mpaka wewe unashukuru kwamba ngoja afe aende akapumzike. Yaani alichokuwa nakukera wewe ni nini wakati wewe saa nyingine hata kuja kumuona tu jirani yako ulikuwa huendi kumuona. Wewe kinachokufurahisha wewe kitu gani?
Tena kuna watu wengine utakuta sio jirani, nyumba hiyo hiyo, nyumba tu hapo labda wamefiwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa tatu wana shughuli. Mwezi wa kwanza wamefiwa, mwezi wa tatu wana shughuli. Mpaka wana jamani, nyumba si kulikuwa kuna msiba, yaani washasahau.
Juzi kulikuwa kuna msiba, watu wanaongea kwenye shughuli.
Washasahau, yaani mwezi wa kwanza mtu anakaa mwezi wa tano ana shughuli. Na shughuli si mwanangu anarudishiwa mizigo yake, si mwanangu kafanya hivi kafanya hivi. Yaani mambo huko, yaani mtu kafika mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa sita ana shughuli. Afu hawazi.
Basi shughuli zao zenyewe za kipuuzi. Yaani hakuna hata shughuli ya maana, sina wanarudisha mzigo, si kufanyaje? Mzigo unarudisha mzigo wa nini? Mzigo gani unaorudisha wewe? Yaani mtu sio jali kwamba hapa watu ujuzi walijaa watu walikuwa wanalia,
Au basi au subiri basi hata mwaka upinduke, hamna. Katika mwaka lolo umezika kama mamako kama babako, na katika mwaka huo utakurudishiwa vitu vyako. Yaani uwazi.
Jamani kuna watu waheshimu msiba jamani.
Aheshimu tena ndio kwanza anakuambia bwana yalokufa kafa.
Alokufa kafa, shida tulobaki duniani. Sasa shida tulobaki duniani unafanya nini hapo duniani kwenyewe? Ndio unacheza ngoma mtupu. Tuheshimu misiba. Haiwezekani mwenzako analia hapa, we nyumba ya pili uailishi shughuli. Jamani, huo sio ustaarabu. Ailisha basi, mwache mwenzako aliye msiba. Ina maana wewe unapofanya shughuli unakuja kuweka kigoma, utacheza pale nyumba ya pili. Unataka kuniambia hata kwenye msiba pia utaenda kuzika? Maana ndio mama shughuli, utaendaje kuzika? Naye ndio ushaita kigoma, ushaalika kigoma, ushaita watu, matarumbeta ushayaita, wewe ndio mwenye shughuli, unaozesha mwanao, si unamcheza mwanao, si unafanya nini sijui. Huwezi kuailisha. Kwa hiyo kuniambia hata kwenye msiba pale maskini ya Mungu ahudhurii. Kwa hapo kifupi, wewe fanya shughuli yako na mimi nifanye shughuli yangu. Wewe utalia na ndugu zako, mimi nacheka na ndugu zangu. Jamani, huo sio ustaarabu. Sio ustaarabu kabisa.
Kweli.
Yaani kama kuna watu mnafanya michezo kama hii, acheni. Unaposikia jirani yako amefiwa, hata kama ulikuwa na shughuli yoyote, isimamishe kwa muda. Isimamishe kwa muda kwanza, angalau ukahuzunike na jirani yako.
Peleka hata tarehe mbele, sio mpaka ufanye tarehe ile. Kwani ule ndio uliotishwa ndoto kwamba kufanya tarehe hiyo hiyo ndio watu watakuletea hela zako, au ndio siku hiyo ndio utapata hela nyingi? Hamna, utu ndio kila kitu.
Au mizigo utarudishiwa. Hao ambao unawaona wewe wanakuja kucheza na wewe shughuli yao, wanatoka mbali unajua. Lakini wewe unaweza ukapata tatizo, huyo mtu jirani yako huyo huyo ambaye mwenzako alifua ukaeka ngoma, huyo ndo akakusaidia. Kwa sababu hao wanaokuja kwenye shughuli wengine wametoka si wapi, wengine wametoka wapi, wamekuja tu kufanya shughuli. Baada ya hapo wanakuondoka tena, hao wanaenda kusema. Hivi yule ana akili kweli yule? Tumefika pale watu wanapiga ngoma, tunacheza, nyumba ya pili jirani yake ana msiba. Hivi unamuelewa kweli? Na ndio walikuwa wanacheza, lakini wanaenda kusema vibaya kwamba wewe akili huna. Jirani yako ndio mtu wa kwanza kusaidia wewe. Hata ufanyeje. Hao unaowategemea hao, unapata tatizo hawapo. Huyo alompigia ngoma ndo anakuja anakubeba. Jamani, tuwe wastaarabu, kuna vitu vingine duniani jamani vya kupita.
Tena hasa kama pale kila mtu sana anaanza astaghfirullah astaghfirullah, kila mtu wakirudi nyumbani dua mbaya, wanashangaa kama ambako kuyapanga hayafanyiki.
Hayaendi.
Midomo ya binadamu mibaya, hey, hatari.
Mashehe wako pale kwenye kuzika wanashangaa nyumba ya pili kuna ngoma kupiga sakafuru mpaka unapeperuka.
Yaani
Unajikuta kama afya huna.
midomo ya binadamu mibaya kama nini?
Tena kabla tujamaliza, tujafunga kipindi, unaambiaje watu kama hao?
Jamani, watu wenye tabia kama hii sio tabia nzuri, acheni. Mwenzako akiwa amefiwa, basi hata kama una shughuli gailisha, hata tarehe nyingine inayofuata na usiku, sio mpaka ufanye tarehe ile ile. Huo sio ustaarabu jamani, acheni hizo tabia, sio tabia nzuri, waache kabisa wenye tabia kama hizo.
Kwanza kabisa msiba ni ibada. Unapotoka, unapoahirisha shughuli yako, unaenda kumhifadhi binadamu mwenzako, ni bonge la ibada.
Yaani bora uache shughuli zote, uache vitu vyote, lakini unaposikia sehemu kuna msiba, hata kama mtu umjui, nenda kamzike. So unakaa unaeka ngoma unacheza eti namuozesha mwanangu. Mtoto wako mwenyewe atakuangalia mkato wa chumba tu, wala haendi kukaa huko. Kashazoeleka, kashachika karibuni mara mbili. Huo sio ustaarabu na hiyo sio tabia nzuri. Huo ujirani jamani sio ujirani mzuri. Lazima tuishi kwa amani na tupendane. Unapomuona mwenzako na matatizo, amefiwa, hebu lia naye ili kesho na yeye alie na wewe. Wewe unapocheka kwenye matatizo ya mwenzako, na yeye akikuta kwako na yeye atacheka. Ila ukisikitika na mwenzako atasikitika. Huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Jamani, tunafunga kipindi leo cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa mpaka kesho Jumanne. Tunawashukuru sana watu wote mliotufuatilia, tunawapenda. Kwa elimu.